Hallelujah.
Haleluya. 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 Wanawake wa Kinondoni, njoo tujenge kanisa. Na wababa nao wakasema njoo tujenge kanisa. Na mchungaji naye anasema njoo tujenge kanisa. Naiona roho ile iliyotembea wakati ule na kanisa. Bwana alimwambia Daudi, wewe utanijengea nyumba maana umemwaga damu nyingi. Lakini Daudi tangazo lile alikumfanya kutulia. Biblia inasema Daudi akaandaa yale yanayohitajika kwa ajili ya kujenga hekalu. Na akapiga mbiu watu katika Israeli washirikiane naye. Biblia inasema watu wakaleta vitu mpaka vikazidi. Na ndivyo ambacho naenda kukiona mahali hapa. Askofu, watu wataleta sadaka za ujenzi mpaka mtasema sasa basi zikome maana zimetosha. Haleluya. Haleluya. Wanawake, jambo hili mlilolifanya linaupendeza moyo wa Mungu. Wakati mwingine hautaeleweka nyumbani. Naomba kama vile wa baba mfunge masikio tu na askofu ufunge sikio. Hata mume wako wakati mwingine hata kuelewa, lakini usiache kwa ajili ya kazi hii hadi imekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni kati ya watu ambao ninaamini sana katika sadaka, na sadaka ina nguvu. Na mara kadhaa nilipotoa sadaka kwa namna ambayo ilihatarisha hata mahusiano, Bwana hakukaa kimya. Nakumbuka wakati nimeokoka, mimi nilikuja nyumbani mwa Bwana nikiwa nimesimama kazi, sikuwa na kazi. Na nikamwambia Mungu, ukinipa kazi, mshahara wangu wa kwanza nitakutolea. Mume wangu wakati huo hajaokoka. Na nikaenda kazini nikapata mshahara, na katika uchanga sasa wakati ule hata sikumshirikisha. Kwa hiyo mshahara wote nikaupeleka kanisani. Puu, Bwana Yesu asifiwe. Ikatokea kidogo shida. Lakini unajua haikupita mwaka mmoja na nusu mume wangu akaokoka. Haleluya. Yamkini sadaka ile Bwana aliiridhia. Maana wako wengi ambao bado niliwakuta kanisani walikuwa peke yao na mpaka sasa wako peke yao. Sisemi kwa sababu hawatoi, lakini nataka kusema kwangu mimi nimeiona sadaka ikifanya kazi. Haleluya. Uwe mshiriki, usiwe mtazamaji. Uwe mshiriki, usiwe mtazamaji. Na mimi nilisema nitashiriki. Nitashiriki. Na mimi nimekuja na sadaka yangu ya ujenzi KRC. Na mimi leo nimekuwa mshirika wa KRC. Si kubwa sana, lakini angalau kwa nguvu zangu kama baba alivyosema, wa 20 atatoa 20, wa laki moja atatoa laki moja. Na mimi nikasema basi nitaenda nikashiriki baraka ile kwa shilingi milioni 1. Na niombe niikabidhi kwa baba hapa. Niombe niikabidhi sadaka hii.
Baba, katika jina la Yesu
Nyosha mikono yako hapa tuombe na huyu mama. Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kutupa binti rafiki wa kanisa hili. Asante kutumpa binti mtumishi pamoja na kanisa hili. Asante Bwana kutupa binti aliyejitolea hadharani kutuunga mkono kama mmoja wetu wa kazi nzito ya ujenzi, na kama ushuhuda wake ulivyo Bwana, itazame kipekee sadaka hii. Tazama maisha ya mume wake Bwana Dafi, tazama maisha ya watoto wao, ikumbuke ndoa yao kipekee, kumbuka kazi ya mwanamke huyu kipekee, ikumbuke afya yake kipekee. Mwenyezi Mungu, mbingu iinamie mahali hapa na kumbariki yeye na nyumba yake na uzao wake katika jina la Yesu. Amina.
Haleluya. Asante sana Bishop, asante sana mama.
Na nipende tu kusema mimi niko pamoja nanyi wanawake wa Kinondoni. Najua zoezi hili litakuwa ni la muda mrefu, na kadri Bwana atakavyoniwezesha tutashirikiana. Na nitaendelea kusema na ninaowafahamu, tushirikiane jambo hili likamalizike. Sasa najua kama kanisa wanawake, na kama ambavyo baba alisema vikundi mbalimbali mko kwenye ahadi. Lakini baba nafahamu huwa hawakosekanagi ambao wao wanaendaga tu kama kambale. Yaani kwa CMF huko kuna kambale, WWK kuna kambale. Kila mahali hakosekanagi. Yuko mtu hapa, ahadi zitaendelea, changizo zitaendelea. Yeye kama vile anaingia tu na kutoka. Ana sneak kila wakati. Nikuombe asubuhi ya leo, kama uko wewe ambaye huna ahadi yoyote ulioiweka, uungane na wageni wetu. Uungane na wageni wetu. Wageni wetu, si mko pamoja nami asubuhi ya leo? Bwana Yesu asifiwe. MC ataliratibu vizuri, lakini nafahamu wako wageni ambao watakuwa wana ahadi za kutoa au yamkini sadaka, na wao watawashirikisha uongozi na namna ambavyo dada yetu Benadeta atatuongoza. Lakini pia tuna zoezi la kula keki. Keki hii hatutaila hivi hivi, tutaila kwa fedha. Nia tu ni kutunisha mfuko wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ya Bwana ijengwe mahali hapo itakayompa Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati huu niombe kumkaribisha Benadeta atusaidie kuliratibu. Mimi ni mhubiri tu, naweza nisiliratibu zoezi hili vizuri, lakini Benadeta niko pale. Ukinihitaji kusema lolote katika zoezi hili, mimi nipo, nitumie tu asubuhi ya leo. Nimeajiriwa na KRC WWK. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen, amen.
Asante. Yes. Amina. Asante sana Mary, Mungu akubariki. Saa hizi ni mgeni rasmi, sio mhubiri tena. Naomba wale wanawake ambao mko tayari kumsapoti mgeni rasmi wetu, amesema milioni, mimi 500,000. Karibuni, karibuni kina mama Mamuya, karibuni Celestina, karibuni jamani, karibuni haraka haraka tuende kwenye zoezi la keki. Tumepewa dakika 5 tu kwa ajili ya eneo letu lilivyo kwa ajili ya parking. Tafadhali karibuni haraka haraka. Esther, maiki hapa. Tafadhali karibuni, tusogee, tusogee. Hata wanaume mnaruhusiwa. Tumsapoti, ameshafungua njia mgeni wetu rasmi. Tafadhali, najua tuna ahadi zile nyingine, hii hapa ni mpya.
Yes, hallelujah.
Na mimi naahidi 500,000.
500,000.
Mimi nitaahidi 100,000.
Asante Celestina Kimalio 100,000.
Na mimi naahidi 100,000 kuungana na mgeni.
Na mimi naahidi 500,000 kumuunga mkono mgeni.
Wengine?
Na mimi naahidi 500,000 kumuunga mgeni.
Asante. Wanaume mpo? Wanaume? Mwenyekiti?
Na mimi naahidi 300,000 kumuunga mgeni.
Asante. Wengine? Karibuni, karibuni, yoyote ile.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mgeni ambaye hajaweza kuja hapa ametuma ujumbe 300,000.
Asante.
Anaitwa Glory Mwanyika.
Kama ulialika mgeni na amekuahidi, tafadhali ahadi yake isemwe.
Mimi naahidi 500,000 na mgeni niliyemkaribisha ameshindwa kuja ameahidi 200,000.
Asante sana.
Mimi naahidi 200,000.
Asante. Mwenyekiti wetu.
Mimi naahidi 200,000 pamoja na wageni wangu watatu 700,000.
Asante sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Wale waandishi mpo, Pascalina, Ana Boaz, 500,000.
Naahidi 500,000. 500,000.
Mungu akubariki sana, asante. Jeshi kubwa ndio hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Alina silaha za mkononi, lakini mambo yetu yanajulikana.
Mimi naahidi 200,000.
200,000. Mungu akubariki sana, asante. Mama Shayo anakuja, anatoa keshi.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naahidi 500,000 kwa sababu nasikia moyoni kumtumikia.
Bwana akainua biashara yako. Asante sana Vicky.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu akubariki sana. Amina.
Mimi naomba nitoe 100,000.
100,000 Mama Shayo Lda, asante.
Na wageni walio
Asante sana. Esther, tuwape wageni wetu hapo yes Mike. Tumalize.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi natoa 200,000 kesh.
200,000 keshi, asante. Binti yetu huyo jamani, kitchen party humu humu tumemfanyia. Askofu kasema haiwezekani.
Yaani kutokana na wanawake mnavyochacharika, mimi na Ishmendi tunaahidi milioni 1.
Ndio baba. Asante. Mchungaji Witi analo neno.
Na mimi kwa niaba ya ndugu zangu Morris, Gideon, Faith, Dorcas 500,000.
Asante familia kikuhani hiyo. Jamani, nimebaki na dakika 7 tu na nadike.
Mgeni wangu hakuweza kufika, ametoa keshi 100,000.
Mume wako mgeni, asante.
Mgeni.
Mgeni wako, asante. Mungu akubariki. Esther, kuna mgeni wetu nyuma, naomba tumgeni kwanza.
Bwana asifiwe. Wakati mlikuwa mnaimba hapa nilitoa 200,000. Kwa niliweka kwenye kikapu.
Asante. Asante.
Sikujua sasa hivi ndo dadangu ananiambia ungesubiri. Lakini nilikuwa nishachangia. Bwana asifiwe sana.
Amina. Amina. Asante kwa kuja pia.
Bwana Yesu asifiwe. Mgeni wangu hajaweza kufika lakini katuma 200,000 keshi.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mgeni pia nilimwalika, yeye katoa 50,000 keshi.
Asante. Mchungaji Kitoi amesema haiwezekani. Na mwenyekiti wa ujenzi naye akasema impossible. In fact haiwezekani wanawake watupite.
Mimi na
Asante, karibu mchungaji. Mke wako huyo hapo anakupepea.
mke wangu
200,000. Mungu akubariki sana mchungaji na mke wako. Jamani, kwa heshima mwenyekiti wa ujenzi. Kwa niaba
ninaahidi 500,000.
Mwenyekiti usiniangushe, mpepe. Mpe IC natural. In fact ni ngumu sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nilimwalika mbunge wa viti maalum wa wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam. Alituma salamu za wanawake, niliwasilisha kwa viongozi wa wanawake na alitoa ahadi pia. Sijui kama Mama Dorothy Masawe ameshatumiwa, lakini ameahidi kuendelea kushirikiana na sisi. Alitakiwa awepo leo kama mmoja.
Juliana, kwa ufupi, mdangu mdogo sana. Na moja kwa moja straight to the ahadi yake mheshimiwa mbunge.
Ameahidi kiasi fulani ambacho viongozi wanafahamu, lakini ameahidi, amesema ataendelea kushirikiana na sisi
Ni confidential. Asante. Tunamhitaji sana maana tunaendelea kujenga bado.
na amesema atakuja wakati mwingine atakapoalikwa. Mungu awabariki.
Asante sana Julie, amina.
Na mimi nimealikwa kwa niaba ya viongozi wa sehemu ya Kinondoni. Tunaahidi sisi kama viongozi 150,000.
Asante section ya Kinondoni, mkurugenzi, Mungu akubariki sana.
Na mimi na mume wangu tunaahidi kutoa 150,000, tutaongeza kadri Bwana atakavyotuongoza.
Asante Mr. and Mrs. Kalinga. Naomba mgeni wetu huyo.
Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wa Kinondoni, hongereni sana.
Asante.
Mimi ni mmoja wa waanzilishi wa Mbiki Memorial Foundation. Tunatoa ahadi ya 500,000.
Asante sana Big Memorial Foundation, if I'm not mistaken, 500,000.
Yesu asifiwe. Mimi naahidi 400,000 na kijana wangu Edgar naahidi 50,000.
Asante. 50,000.
Naahidi 400,000, Edgar naahidi 50,000.
Ameahidi 400,000, anatoa 50,000.
Edgar,
Ediga, asante. Mungu akubariki sana. Mr. na Mrs. Spencer Lamek 500,000.
Bwana Yesu asifiwe.
Mr. and Mrs. Spencer Lamek 500,000. Asanteni sana, Mungu awabariki. Namalizia wa mwisho huyo, niende kunadi keki kwa dakika 3 zilizobaki.
Mimi naahidi 100,000.
100,000.
Yes.
Asante. Asante, naomba tushike keki Esther tafadhali. Kuna mwingine? Naomba tumalizie. Mama Nkia uwe wa mwisho.
Mimi nilialika wageni wawili, mmoja anaitwa ndugu Samuel Masasi ameahidi 150,000 na Dr.
Ndio. Asante.
Igira Faraja wa FM ameahidi 100,000.
Jeshi kubwa, asante sana.
Mimi pamoja na mume wangu tumeahidi 100,000.
Asante sana Mr. and Mrs. Christopher Nkia.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amina.
Mimi pamoja na familia yangu tunaahidi 200,000.
Mungu akubariki sana Mr. and Mrs. Ntambala. Asante. Keki hiyo ya kwa ajili ya mwanzilishi wa maono haya ya ujenzi. Wewe Kei, tuna tamani sana kila mmoja ashiriki.
Mchunga Samari MC, kuna mchungaji.
Mchungaji Enos na mke wake. Kazi ya mke ni kumpepea mumeo. Ehe.
Mimi na mke wangu tunaahidi 200,000.
Asante sana familia ya mchungaji Enos 200,000. Naomba mpe Dickson amalizie.
Bwana asifiwe.
Alafu keki dakika.
Mimi mwenyewe naahidi 200,000 pamoja na mume wangu.
Asante sana Mr. and Mrs. Norman Alex.
Amina. Tumekuwa tukitumia kanisa hili kama CASFETA na mimi ni mratibu wa CASFETA mkoa wa Dar es Salaam.
Yes.
Kwa niaba ya CASFETA tunaahidi 200,000.
Asante sana. Asante.
Yemima Kikoti 100,000.
Asante. Naamini CASFETA pia kwenye CAs wamefanya. Asante.
Nilimwagiza katibu wangu aseme, lakini amesema tuje niseme mwenyewe.
Yeye anapepea yeye.
Mimi na mke wangu tunatoa 200,000, tunaahidi 200,000.
Woo! Asante sana. Na dakika 3 tafadhali. Keki kwa ajili ya mbeba maono wetu, naomba tuishike ikatwe. Tafadhali keki. Naombeni bei. Wewe keki tumeinunua kwa 100,000, lakini unaweza kutupindua au ukaongeza tafadhali. Kwa ajili ya baba askofu, hiyo haikatwi nyumbani. Kwa sababu yeye ndio Bwana alisema naye, kanisa ni dogo, mbeba maono. Jamani, jisikie vibaya. Tafadhali karibuni. Maiki itembee, karibuni jamani. Kuna mkono pale kwa rafiki yake hapa saa. Asante sana Priska.
Bwana asifiwe sana. Kwa kuwa hii ni keki ya mbeba maono, natamani maono hayo yapate kufika ndani ya familia yetu.
Ehe. Ndio.
Mimi ni rafiki wa karibu hapa sana, nitainunua kwa shilingi 1,000,000.
Jamani, wanawake wapepeaji wako wapi? Muda wangu unaisha. Asante sana. Asante sana. Naomba wanao top up tafadhali. Wawekee top up kwa 100,000, wengine tumalize. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana na kwenda kumaliza. Wanao top up 1,100,000. 1,100,000 iende kwa askofu, iende kwa askofu. Sababu dakika zangu zimeisha, askofu atanichapa. Mbaki dakika 2. Naomba nimalizie kukata. Nataka kukata keki tafadhali kwa ajili ya muda wetu sio rafiki. Kukata unamlisha mume wako au mke wako au rafiki yako au mwanakwaya mwenzio kwa 50,000. Kipande kinachobaki unaondoka nacho. Kuna kitu cha kubebea hapa tafadhali. Jamani, hata hiyo. Alafu wale wa cupcake mzitembeze, muda umeisha. Cupcake moja ni 10,000. Tafadhali. Nimebaki na dakika 1 na sekunde chache. 50,000, pande ni kubwa, alafu kuna kibebeo. Flolaris, unaanza wewe. Maiki, Mama Tov kwa Flolaris anamlisha mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Esther, naomba uliinue hilo pande lilivyo kubwa.
Naomba mume wangu asogee hapa mbele nimlishe keki kwa 50,000.
Asante mume wake. Jamani, maangalieni hilo pande lilivyokuwa kubwa. Unaondoka nalo na nyumbani mnakula. Cupcake 10,000. Hatukopeshi cash cash. Tembeeni, tembeeni jamani, cupcake. Asante. Sheki hiyo. Ujiandae, mke wako anataka kukulisha, muda wangu umeisha kabisa. Dakika moja.
Naomba nimlishe mke wangu kwa 50,000.
Asante sana. Dr. Harris anamlisha pia mkewe kwa 50,000. Kwa familia hii imetoa laki. Sheki hiyo umeitwa, asante. Anakulisha mke wako. Naomba kibebeo haraka haraka tumalize. Au daksi, mke wako amesema haiwezekani. It is impossible. Ikapita hivi hivi bila wewe kukulisha. Mwenyekiti, ni aibu sana usipomlisha mumeo.
Amekuja mmeo tafadhali. Amekuja kwa sauti tu. Askofu, muda umeisha. Haya, askofu ananiambia muda wangu umeisha. Hawa wa mwisho hawa, naomba mbebe, mlishane mbebe tafadhali. Njoo ulishwe.
Naomba kumlisha mme wangu ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi kwa shilingi 100,000, nikiamini na yeye atanilisha kwa zaidi ya hiyo. Karibu.
Wakati hayo yanaendelea, maombi ya kesho kama ambavyo tumesema, naanza na toba na utakaso na ile la ujenzi. Sasa lile la toba na utakaso ni vizuri tukaleta mafafanuzi katika maeneo mbalimbali, unatubu maeneo gani?
Haya, namlisha mke wangu kwa 200,000.